Elders from various communities in Nakuru County have called on the political class to safeguard the country's unity over personal political interest in the ongoing impeachment debate on Deputy President Rigathi Gachagua. The elders warned politicians against making remarks that could spark intolerance among citizens while urging the Senate to be objective on the charges facing Gachagua. The elders have also asked for the leaders to embrace forgiveness and reconciliation as a way of resolving the widening rift between political factions for and against the impeachment.
Tumekuja kama wazee tunasema pole, Mheshimiwa Rais, samea huyu kijana huyu Gachagua.
Tunaomba president mwenyewe asamehe Bwana Ruto kama Bwana Gachagua kama amekosea, amsamehe kabisa. Hata Mungu alisamehe mwizi ambaye alikuwa anamtukana. Kwa hivyo sasa, hata kama amekosa ama hajakosa ama amekoseshwa ama mpelekwa maneno mengine, tafadhali bwana president, sahau hiyo, tuende mbele.
Tukiambia seneti wawe waangalifu sana, lakini si kuchosea, kwa sababu vile watapitisha hawajui kile kitatokea Kenya ni nini. Wanafaa waangalie ni nini kitatokea Kenya.
The leadership is good when you are with Gachagua. And we believe the contract of 5 years still subsists. And we are requesting you to look into that if there is any problem.
Preaching reconciliation. Now let's head back to the Senate, where the impeachment trial